And gentlemen, how are you? Kwa majina naitwa Anthony Mlelwa, wengi wanajua kwa jina la Tris Magno, ni blockchain enthusiast. Karibuni kwenye session kutoka Dienacademy. Lengo lilikuwa ni kutoa highlight na mwanga kuweza kujua namna gani unaweza ukajiengage na ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidigitali, hasa hasa kupitia mambo ya sarafu digitali, lakini na blockchain kwa ujumla, bila kusahau other emerging technologies. So leo tuna session muhimu sana ambayo tutaenda kudiscuss vitu kadhaa wa kadhaa ambavyo watu wengi wanatumia kwenye kufanya maamuzi ya kufanya investment kwenye digital asset fulani, especially crypto fulani. Tutakuwa na mimi lakini tutakuwepo na mkono wangu wa kushoto yuko bwana Smart Easy, karibu.
Asante sana.
And we are having Charity. What sisi ni instructors kutoka Dienacademy na leo tuko hapa kwa ajili ya lengo moja tu, kupatia awareness kuhusiana na vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kuviangalia unapofanya purchase ya sarafu digitali. How you guys doing kwanza kabla hatujaanza chochote?
I've been doing fine kabisa, nashukuru Mungu, tu wazima wa afya na tunatumaini kwamba elimu ambayo tunaitoa hapa itawasaidia watu wengi sana, kwa sababu tunaamini kwamba elimu ya cryptocurrencies, elimu ya ujasiriamali dijitali imekuwa ni nzuri sana kwa watu na watu wamekuwa wanawiwa sana kujifunza. Kwa hiyo tunapokuwa na vitu kama hivi, basi tunatumaini mwanga ambao tunauleta utawasaidia wengi sana, watakuwa na career nzuri sana kwenye ujasiriamali wao wakiwa kwenye uwekezaji mbalimbali.
Yes, Mr. Charity, how is it?
Mimi kwa kweli namshukuru Mungu na nipo salama na nimepata nafasi ya kuzidi kuelimisha jamii kuhusu uwekezaji wa kidijitali na ni vitu gani sahihi ambavyo wanatakiwa kuvifahamu na kuvielewa ili waweze kupiga hatua moja mbele, ili soko hili au profession hii kwa ujumla isogee mbele, kwa sababu tumeona kwa sasa kuna changamoto nyingi sana na hatuna budi kuziangalia moja kwa moja mpaka tutakapofika.
Good. So leo tunaenda kujaribu kuwa highlight watu. Of course hatuwezi kusema tutafundisha kila kitu kwa sababu we understand our academy is a paid academy kwa watu kupata elimu, lakini tunajaribu kutoa viwili vitatu kama ABC za kuweza kuwasaidia watu, na specifically kwa sisi tunajaribu kuangalia wale watu ambao hawana muda kukaa kwenye kompyuta muda wote. We are not recommend, yani we are not much on trading, we are much on investment. Kwa hiyo leo hii tunaenda kuangalia leo tumefanya kipindi specifically kwa sababu ya changamoto ambayo tumeona watu wengi last 2 weeks, kama si wiki moja, kulikuwa na mambo ya halving. Tumeona jinsi watu ambavyo wanafanya wrong perception ya kutaka kuanza kufanya investment wakiangalia halving ya Bitcoin kama vile ndio kigezo cha kuweza kuwa kickstart wao kuanza kufanya investment. Lakini nadhani which is the right mindset, perception sahihi unapotaka kufanya investment ili uweze kumaximize profit na kuminimize unnecessary risk au kuweza kupunguza nafasi ya kupata nafasi ndogo, ni vitu gani ambavyo natakiwa tuvifanyie consideration? Nikianzia na bwana Easy, unafikiri which is the right mindset that people need to have kwenye kutaka kufanya investment za cryptocurrencies?
Yeah, exactly. Kwenye mindset hapo ni kwamba ninavyoona mtazamo wangu ni kwamba watu wengi wanashindwa kuelewa ni namna gani cryptocurrencies zinakuwa ziko tofauti na uwekezaji mwingine, kwa sababu tunajua unaweza kwenda kuwekeza kwenye biashara nyingine kwa kutumia experience mbalimbali, lakini cryptocurrencies ni kitu ambacho kinahitaji sana mtu ufanye research ya kutosha, uwe na uelewa mzuri, uwe na plan, especially plan kwamba ujue what exactly am I doing ili niweze kusucceed na hii biashara. So cha kwanza lazima mtu aweze kujua nini anakifanya kwa kujifunza. So lazima mtu aweze kupata ile elimu ya kuweza kujua namna gani ana deal na market, namna gani ana deal na mazingira mbalimbali katika phase mbalimbali za kwenye za soko za cryptocurrencies mbalimbali. Kwa hiyo between choosing which crypto to invest, kuchagua method ya kutumia kununua, kuangalia yuko katika kipindi gani cha soko ya cryptocurrencies, mambo kama hayo yote yanahitaji mtu awe na elimu ya kuweza kujua ni namna gani ataweza kudeal na investment hiyo hapo. So najua in general perspective lazima mtu ajifunze exactly ni kitu gani ataanza kukifanya.
Yes, so Charity, as your side, if you have something extra apart from Easy has said.
Mimi sina cha kuongezea ila ninakazia sana sana kwenye swala la kupanga. Watu wengi wanawekeza bila kupanga, na kama hautapanga, manake kwenye soko utakuwa una react kwamba kikitokea kitu wewe ndio unafanya jambo. Watu waliona Bitcoin ikishuka mpaka dola 15,000, watu wengi hawakununua. Lakini kuna watu huwezi amini, Bitcoin ilipofika dola 70 ndo wakaingia sokoni wakanunua.
70,000 you mean?
Yeah. Kwa hiyo unakuta watu wengi wana react kwa sababu hawana mipango, pia ukiongezea kwamba hawana elimu, lina vyote ukivichanganya, unakuta mara nyingi wanafanya maamuzi ambayo sio sahihi.
japokuwa wanakuwa na nia sahihi ya kuwekeza.
Nia sahihi lakini maamuzi sio sahihi. Lakini nadhani kitu cha msingi zaidi hapa ni kwamba kama mlivyosema, people need to know what they are doing na kujua wanachotaka kukifanya, manake tayari unatakiwa ujue nature ya asset unayotaka kudeal nayo, kwa sababu kuna vitu unavyoweza kuvibadilisha na kuvicontrol, lakini kuna vitu unatakiwa ujue namna ya kufiti navyo. Kwa mfano, swala la sarafu digitali kupanda na kushuka bei ni kitu ambacho huwezi kwa kicontrol. That is how the assets are. Sasa wewe unatakiwa ujue ni namna gani kwa kupanda na kushuka huko unaweza kufanya nini, kumonetize au kumaximize advantages za phases tofauti tofauti za cryptocurrencies. So basically I think twende kwenye kuangalia. Tumeshajua kwamba watu natakiwa wajue nini asset wanao deal nayo, wajue namna ya kuianalyze asset. Nadhani ni vitu vya msingi. Nadhani tumeshazungumza mara nyingi vitu kama kuangalia ecosystem, kuangalia tokenomics, kuangalia technology behind the project. I think now we need to advise people like vitu gani ambavyo strategy zipi au watu wanavyotaka kufanya investment wanakuwa wanaangalia au ni vizuri wakaviconsider hivyo vitu. Na basically nadhani tunavyoviongea si kwamba 100% vitakuletea matokeo, lakini in a bigger perspective vinaweza vikakuletea matokeo mazuri kuliko ukifanya kwa mihemko ya market, ndio? Yeah, so starting with Ease or whatever or Charity, how do we see the process of you starting to invest kwenye crypto? Vitu gani ambavyo tunataka tuviangalie hapo? Strategies ambazo tunatakiwa tuziangalie. Of course unajua strategies ziko nyingi, namna iko tofauti tofauti, lakini tunazungumzia wale watu ambao mi sipendi kutrade. Nataka tu ni invest, lakini nataka ni invest niwe na succession plan. What do I have to do? How do I choose my asset? Like strategy ya kwanza kununua, nipangilie kabisa, nijue kabisa hapa na maximize return.
Yeah, okay, hapo mimi ningependa kuchangia kwanza zile primary approach ambazo mtu anatakiwa awe nazo. Yaani tunajua kwamba kila mmoja na goals zake, kila mmoja na namna yake ya kudeal na investment yake. Kuna wengine ambao wanaingia in long term, kwa mimi nitaingia hapa nataka kununua asset, nitakaa nazo for 4 years, 5 years until this period nitauza. Mwingine anaingia pale anataka tu labda au anapata profit hapa na pale, kila mmoja na approach yake. So first thing first ambayo najua kwamba hii hapa ni no brainer, ni kitu ambacho lazima mtu anacho cha kwanza. Apart from doing research, ukishafanya research ya kusema kwamba okay, sasa hizi nataka niingie kwenye market nikanunue coin fulani na nini. Kwenye yale mambo mengi ambayo tumeshaongea kwenye video za kwanza kuhusu unaangalia project ikoje, labda masuala people behind the project, like you have to know who analyze asset. Like the first thing to do is ukishafanya research unaenda kwenye kuanalyze ni asset gani unataka kuzinunua. Unajua cryptocurrencies ziko nyingi sana au hizi vitu vya kuinvest viko vingi. Kwa hiyo uangalie ni kitu gani ambacho kina fit expectations zako wewe. Yaani una expect kitu gani kwenye kununua na kipi kinakufaa. Kwa mfano, wale watu ambao wanataka kufanya biashara za kununua kitu na kuhold kwa muda mrefu, naangalia kitu gani itakufaa. Kwa mfano, Bitcoin ni moja ya cryptocurrencies ambazo kwa wanaofanya biashara ya kuhold kwa muda mrefu inakuwa ni more profitable kwao. Kwa hiyo cha kwanza sana ninachosema ni kufanya research ya kuangalia ni crypto gani ambayo inafuatana na approach yako wewe ambayo unataka uifanye. Kama unataka ununue kwa muda mrefu sana, basi uangalie cryptocurrencies ambazo zina fit your system. Kama unataka kufanya kununua na kuuza ikipiga labda 100x au 10x, unaweza ukabase sana kwenye meme coin na vitu vingine. Kwa hiyo unakuwa na ile versatile ya kuangalia ni namna gani itafit na approach yangu ambayo nataka niitumie. Na hii sio itakuwa ni one of the strategies za kuangalia before hujaanza kuchagua project ya kuinvest.
Ni strategy nzuri ameisemea. Lakini pia kuna kitu ambacho nilikutana nacho mtandaoni. Mtaji ni kitu cha muhimu sana unapofanya investment sana.
Yeah, exactly.
Na mtaji unaamua ni jinsi gani wewe unaweza ukainvest. Kwa mfano, kwa mtu mwenye dola milioni 1, kama angeweza kununua, hata akinunua Bitcoin sasa hivi ikiwa dola 60,000 na ikafika dola 120,000, amepata 2x. Kwa hiyo alikuwa na milioni 1, baadaye anakuja kuwa na milioni 2. Tofauti na mtu mwenye dola 100 akinunua sasa hivi Bitcoin kwa dola 60,000 na ikifika dola 120,000 amekuwa amemake 2x, unakuta na dola 200. Kwa hiyo unakuta kwamba approach yake ya kuinvest sokoni lazima iwe tofauti. Kwa mtu mwenye dola 100 kuna strategy nzuri moja wanaisuggest inaitwaga ni compound. Tulishawahi kuisemea kidogo kwamba anaanza na mtaji kidogo, anatafuta cryptocurrencies ambazo zinatoa income kupitia mfano staking. Kwa anachofanya yeye, kila akipata faida anaongezea kwenye mtaji wake, anaongezea, anaongezea, na inafika stage kwamba na ule mtaji wa dola 100 unaongezeka, unafika hata dola 1,000, dola 2,000, na inazidi kukua. Kwa hiyo mtaji ni kitu cha msingi sana, na mtaji ndo unaamua sasa wewe unafanya uwekezaji Kwa namna gani?
Yeah, basically nadhani ni sahihi, lakini with regard with a good number of people ambao tuko nao, wengi wana ile perception kwamba Bitcoin ilianza dola sifuri point something, so even if I'm having a little amount of money naweza nikanunua coin fulani, alafu perception ambayo ni mbaya zaidi ni kwamba watu wanaamini kila crypto ambayo inakuwa mentioned inaweza ikafanya kama ambavyo Bitcoin ilifanya. Lakini pia kitu kibaya zaidi, watu wengi pia hawajataka kwenda ku take trouble ku research kwamba Bitcoin ilianzaje, like the starting of a Bitcoin, how was it? Ilikuwa na ndio maana tunasema genesis of the project mara nyingi zinawafanya watu wawe na illusion, wanaamini kwamba this is just a get rich quick scheme au it's a quick fix au anytime I can be rich. Na ndio maana unakuta ikifika muda wa halving watu wana anticipate a very different things, including thinking kwamba halving ni kama ni kitu ambacho kinaweza kikafanya. Mtu ananiuliza kwa halving kwenye Ethereum lini? Yaani mtu hajui kwamba halving ile ni tokenomic strategy arranged kwenye protocol ya Bitcoin na Litecoin labda na Bitcoin Cash, yaani kwamba ni baadhi ya assets ndio zinatumia strategy hiyo, si kwamba zote zinatumia hiyo strategy. Wengi wanaweza kutumia burning mechanism, wengi wanaweza kutumia ile controlled supply, kwa sababu kwa mfano ukiangalia coin nyingi ambazo au token nyingi ambazo zinatumia proof of stake, ile idadi ya coin inakuwa pre-minted tayari, kwamba supply ya kwenye market ndio huwa inapelekwa kwa mfano ukiangalia Ethereum waliingizaga coin zote except zile ambazo zilikuwa zimenunuliwa na angel investors etc. Kwa hiyo kila asset, kila project inakuwa na strategy yao ya kiuchumi, kwa sababu unajua crypto is all about tech, lakini lazima kuwe na economics pale, yani whether you like or not. Kwa hiyo inategemea ni namna gani. Ndio maana alipokuwa amesema hizi hapo kwamba lazima uende kufanya research ya asset kwanza ya project ndio uanze ku strategies kwamba hii ngoja ninunue hivi, ninunue hivi, ninunue hivi. Unaona? Kwa hiyo kwa mfano mtu mwenye mtaji mkubwa, of course Bitcoin can be a right choice kwa kubuy na kuhold. Lakini strategically lazima ujue ni muda gani ambao utanunua. Lakini kwa mtu mwenye mtaji mdogo, there is no hurry. Kuna assets nyingi sana ambazo zina potential kufanya vizuri in the future with respect of how or with what they are owning behind that project. Hiyo coin. Kwa sababu kuna coin nyingine unaona kabisa kwamba hii kwa huduma ambayo wanaitoa hii ngoma itafika mbali. Lakini kuna nyingine kama meme na shitcoins, unajua kabisa hapa we are chasing the market. Kwamba ku excel na ikasustain kwenye market kama ambavyo vimefanya Doge na Shiba ni by chance. Unakuta zinakuja meme 1000 zina survive kwa sababu there is nothing behind it. Kama nadhani kuna time watu kwa tunazungumza kwamba meme ni kama it's just like the way NFT zingine zile za recognition zinavyokuwa, au kwa mfano tulikuwa tunazungumzia Yebo Yebo. Yebo Yebo tunajua ni kitu ambacho ni cheap, lakini simply kwa sababu alikuja aka invent akafanya modification Kanye, Yebo zikawa ziko too expensive, lakini ukiangalia behind kwamba is it worth this much? Hapana, lakini because it's Kanye brand. Kwa hiyo it's very important kuangalia wewe unapofanya investment una focus kwenye nini, na kama tunavyojua crypto is a free world, ni ulimwengu ambao uko huru, kama ambavyo unaona kwenye ulimwengu wa fedha kawaida. Mwingine anaweza kufanya betting, mwingine anaweza kufanya biashara ya mikopo, mwingine akafungua benki, mwingine akawa wakala. Like there is different way that you can chip in. Kwa hata kwenye crypto mtu mwingine anaweza akabeti, mwingine akafanya, lakini sasa unapofanya hivyo huo unajua unachokifanya, kwa sababu usije ukawa una beti alafu umeweka guarantee ya kibiashara. Kwa side yangu mimi, before we go to cross check pia other strategies, I think that is very important as well to do analysis kabla haujaamua kufanya nanilio, hujaamua kufanya maamuzi yako.
Yeah, definitely.
So Mr. Easy, so wewe kwa mfano we have so many strategies za kufanya investment, including charity. Unafikiri ni strategy gani ambayo unaweza ukamrecommend mtu ambaye ana mtaji mdogo na anataka kujenga biashara yake na awe na succession plan? We are not talking about hit and run, like utaenza pesa leo kesho, kwa sababu hiyo najua ni ngumu. There is no one who can beat the market. That is not possible. Ndio maana mimi wasipataki mtu anakuambia hii itafika mpaka hapa, ikifika hapa ishuki tena. Ah ah. That is the market issue, it's not you. Kwa hiyo I think twende kwenye kurecommend, not in detail, just a little flash ili watu wajue kwamba okay, ninavyonunua hapa niangalie hivi, naweza nikanunua kwa mtindo huu and all that.
Yeah, okay. Hapo kwenye kurecommend ningetoa tu biashara ambayo iko two double edged, yani biashara ambayo inaweza kukupatia profit in two ways. Kwa sababu unajua unapokuwa unaingia kwenye biashara yote ile, maybe you are aiming two things. Kitu cha kwanza ni kwamba upate profit kubwa au uweze kumaximize kile ambacho unacho kiweze kuwa kingi zaidi. With regard kwamba unajua when I'm going to sell these assets that I'm owning now, nitauza kwa bei nzuri zaidi. Kwa hiyo when it comes to crypto, hiyo ndio ilikuwa ni fundamental ya uwekezaji. Mtu anaangalia quality ya kitu ambacho atakachokiuza kwa bei kubwa, pia anaangalia how much of this do I have.
Yeah, so tunapoongelea hivyo, kwa mfano kuna investment strategy moja ambayo ni nzuri sana ambayo ipo kwenye DeFi hasa hasa, kwa sababu tunajua kwenye DeFi ndio sehemu ambayo unaweza kwenda kujiinvest kwa hata kama una kiasi kidogo cha pesa kama alivyoongea Mr. Charity pale. Yeah, kwa biashara kama staking na yield farming ni biashara moja ambayo ni nzuri sana, ambayo kwa mtu ambaye anakuwa na mtaji mdogo, ana focus ya kutengeneza pesa nyingi kwa muda mrefu au kwa muda wa katikati, hii itamfaa sana, lakini sio short term investment, kwa sababu kitu kimoja unajua unapozalisha faida kwa mfano tuseme, si ndio, in terms of numbers and quality and numbers na value ya kitu, ukifanya biashara ya staking ya yield farming, kwa ulicho kiinvest wewe unakuwa unanunua kiasi fulani, si ndio? Fanya, let's say you just bought some amount of cryptos, lakini zile pale with staking and yield farming with the protocols of DeFi smart contract applied, unakuwa una uwezo ku maximize number ya vile vitu ambavyo umenunua vikawa vinaongezeka. So as we know that vile vilivyoongezeka vina value ya kile kitu, so you're not paying for new stuff every day or for new coins that you're gaining. Zile zinakuwa ni zalisho la kile ambacho umekiinvest wewe. So ina maana kwa watu ambao wanakuwa ni early investors, wanakuwa hawana capital kubwa sana, wakianza na staking na yield farming ni kitu ambacho kitawapatia maximum return, kwa sababu wanapata return through gaining the new coins ambazo hawazi purchase, ila kwa wengine wangezi purchase, lakini kwa wao inakuwa ni kama wanapata like watoto wapya wanazaliwa tu from the pre-existing ones. So for me that's the best strategy. Ukitumia yield farming and staking, you are in the good path.